Karibu sana ndugu mfuatiliaji wa Faulink.com. Leo naenda kukuonyesha jinsi ya kutumia mfumo wetu wa kuwasilisha changamoto za taasisi au changamoto za kijiji. Huu mfumo unaweza ukautumia kuripoti changamoto za kijiji au changamoto ngazi ya kata au changamoto ngazi ya wilaya, changamoto ngazi ya mkoa na changamoto ngazi ya kitaifa. Nimeona kwamba kuna changamoto nyingi kwenye matatizo yanayotokea kwenye jamii. Matatizo mengi hayaripotiwi na yale yanayoripotiwa basi hakuna rekodi maalum zinazotunzwa, na inatokea sasa hakuna rekodi ambazo zina uhalisia muda mwingine. Kwa hiyo huu mfumo sasa utaweza kupokea matatizo ya wananchi kupitia huu mfumo, na mama wananchi anaweza akajisajili kwenye mfumo. Akishajisajili anaweza akaripoti matatizo yake. Anaporipoti matatizo yake yanaenda kwa kiongozi au admini. Yule admini ataona ripoti zote zilizowasilishwa na ataweza kuona huyo mtu ametoka kata gani, ametoka wilaya gani, ametoka mkoa gani, ametoka kijiji gani au ametoka kitongoji gani. Okay. Sasa specifically huu mfumo kwa siku ya leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kuwasilisha taarifa kwa njia kwa kuwasilisha taarifa ambayo ni taarifa ya ngazi ya kijiji. Kwa na maana kijiji kinaweza kikatatua changamoto kupitia mfumo, kwa sababu mwananchi anakuwa anajisajili kwenye mfumo. Akishajisajili basi anaweza kuwasilisha taarifa yake yoyote ile alionayo, changamoto alionayo. Sasa leo naenda kuonyesha sasa mfano wa mfumo wetu. Nimetumia kijiji cha Mkabuye. Kwa hiyo ukiingia tu kwenye website inakuonyesha Mkabuye. Kwa hiyo utaandika tu mkabuye.faulink.com, lakini kama unataka mfumo wa namna hii hapa kwenye taasisi yako, basi utaandaliwa mfumo kulingana jina lako, utanunuliwa domain. Kwa ukishaingia mfumo wetu ni kama hapa. Hapo unaweza ukajisajili hapa ukaangalia ripoti, lakini hapa kuna aina ya matatizo ambayo yameingizwa na admini, kuna takwimu zinazoonekana, ripoti zote zilizopo, wananchi waliojisajili, vitongoji vilivyosajiliwa na kadhalika. Kwa hiyo vitu vingine ni detail ambazo ni muhimu kwenye mfumo wetu. Cha kwanza sasa twende tukaripoti matatizo tulionayo. Cha kwanza inatakiwa twende kwenye kujisajili. Kama hauna account unajisajili hapo hivi. Kwa kama huna account unajisajili. Kwa mfano mimi hapa niandike username yangu, niandike mwananchi 1. Hii hapo ndio username yangu mwananchi 1, na jina langu niandike maybe mwananchi 1. Namba simu niandike namba simu tayari nishaandika. Nachagua kijiji kilichopo, nachagua labda ni Mbuyuni. Mbuyuni nikishachagua inakuja naletea vitongoji ambavyo vinapatikana Mbuyuni, ni hivi hapa. Lakini kwa mfano kama ningechagua mfano Neruma, mfano mfumo ungekuja kuletea vitongoji vingine hivi hapa. Kwa hiyo unajisajili kijiji unachochagua au kata unachochagua inakuletea vitongoji vilivyopo kulingana na kijiji husika. Okay, baada hapo naandika neno la siri hapa hivi, naandika neno la siri au password, ninakuja ninasajili account. Okay. Kwa hapo nimeshasajili account yangu kama kawaida. Nimesajili account. Kwa sababu nimeshasajili account, sasa naweza nikaingia, niingie kwanza hapa kama niingie hapa kama admini, nirudi kwenye mfumo wangu hapa, naingia hapa hivi. Sasa mimi kama admini, ngoja niingie kwenye mfumo tuone unawezaje kufanya kazi. Naingia kwenye mfumo kama admini. Nikishaingia kwenye mfumo kama admini, hapa ndo mfumo wangu wa admini. Naweza nikaona hizi detail. Kwa mfano naweza nikaona watumiaji walioko kwenye mfumo wangu, naweza nikawaona waliojisajili wote. Kwa mfano hapa amejisajili sasa hivi Huyu hapa ni mwananchi amejisajili, yuko active.